Kulea watoto si rahisi, ni ngumu.
Unafikiri niko na furaha mimi?
We, guys, kuna shida imetokea mahali.
God again.
Amen.
My name is Sky, for those who don't know me. And I'm not usually here, but I'm so happy to be here. That's my father, my Baba. I call him Baba. And yeah, we just came here for a weekend, and we're so happy to be here and see you all. So thank you so much.
Hi. Praise God. Praise God again. I don't come here, but I came to visit my Baba over the weekend. Yeah.
Huyu ni mtoto wangu first born, ako 13 years. Anaitwa Sky. Hata yeye anakunywa vitu baridi kama zangu. Haya, naye huyu anaitwa Danny. Do you know that girl? Naipei kuja. Do you know that girl? But yes, you don't know her. Come. Do you know her? Yesterday you asked me, now you don't want to do shopping for me of 100,000, and I saw you, you have given a lady 50,000.
Oh, yeah.
Now, do you remember the lady?
Yeah, I remember.
This is the one.
Can I meet you? Yeah.
Amen. Sasa, I think that's good.
Unajua tangu tupate Kanyare aanze kufanya mambo yake, kuongea vitu zake about Tash, about Betty Bayo, tujawahi ona hata siku moja Tash amekuja kufanya nini? Tash amekuja kumpea comeback. Jana Tash yani ameposti kitu fulani yenye kila mtu amekuja akastuka.
Watoto wangu walikuja huku on Friday. Tumekuwa na wao Friday, Saturday na Sunday kwa ajili ya vitu mbili. Sky alikuwa anaenda shopping. Alikuwa anaenda mambo ya shopping kununua nguo na akanunua. Na saa hizi hata umeona ameondoka ameenda tena shopping nyingine huku kununua nguo. Na ya pili ni kwa sababu ako na trip ya kwenda Mombasa for one week ya shule. So tulikuwa tunalipa ndege. Alikuwa amekuja anipatie hizo nini ndio nilipe ndege ili waweze kwenda wapi? Trip Mombasa. Na ni ukweli nimeshalipa nao, anytime from this week wanasafiri, lakini hiyo ni ya shule, it's a school ambayo inawapeleka trip Mombasa.
Sababu Tash amekuja akasema aje, mimi ni nani kama unafanya kila kitu kwa watoto, who am I? Kwa post yenye Tash ameandika akasema, if you do everything to the kids, who am I? Na watu wakabaki shocked, what? Na hiyo Tash yenyewe alikuja akacomment na alikuja akacomment na account ya Sky pale hivyo. Kwa nini? Kwa post yenye Kanyare mwenyewe alipost. Jana tuliona Kanyare amekuja akajitetea akasema mambo mengi, oh, watoto walinivisit kwa nini, sijui kwa holiday nimespend 200,000, nimefanya nini nini, nimefanya vitu nyingi. So akaongea mambo mengi sana, unaona? Akaongea mambo mengi sana na yani akakaa ni kama mpaka watu wakaanza kujiuliza pale hivyo, kwani Tash kazi yake ni gani? Kwani Tash ni mbochi? Kwani Tash amekaa tu na hao watoto? Kwa sababu Kanyare anasema yeye ndo anashughulikia watoto kila kitu. Unaona? Ati yeye ndo anashughulikia watoto everything. Yani kuanzia kwa chakula, kuanzia kwa mavazi, kuanzia kwa kila kitu, kwa nyumba yenye wanaishi. Kanyare mwenyewe alisema ni yeye anashughulikia, na hata akakuja akasema aje hapo at the next, at tumpatie 2 weeks atakuwa amemaliza kulipia ile nyumba ya 90 million achukue hawa watoto.
Sioni shida kwa sababu niliwaambia nanunua nyumba, na I think hii mambo ya nyumba watu wamenitroll kidogo, wakaanza kusema ai, hii nyumba inunuliwi. 90 million sio shilingi mbili. 90 million is a lot of money, na that's a deal ambayo inahusisha watu wengi sana, ndio kwanza ingiane na hii kitu within 2 weeks, 1 week 2 weeks hapo nitakuwa nimemalizana na hiyo mambo ya nyumba, tuseme 2 weeks.
Malizana mambo ya nyumba, Sky watakuja, nitaishi na wao like that, like that.
So ndio wamekupush maybe uende pale Runda wakae maeneo ambayo ina.
Unajua the reason why nawapeleka hapo karibu na Runda ni kwa sababu hapo ni karibu na shule. Mimi sikai karibu na shule yao, niko very far, na nataka waende hapo karibu na shule. Na mambo ya unajua, siwezi kubali baba mlezi nimbebeshe mizigo ya watoto ambaye sio wake. Ati sasa ikue sasa yeye anunue socks, anunue nini, anunue trouser, huwezi fanya kitu kama hiyo, maana watoto ni wako. Sasa wewe ndio unafaa kulea watoto na kuprovide kila kitu. That's according to me vile naona.
And maybe how much do you spend in a day for your daughter and your son?
Huwezi kusema in a day, maana nimekaa bila kuonana na wao, lakini kama sasa hii weekend peke yake nimetumia kama 200,000 this weekend because nimelipa trip ya kwenda Mombasa ambayo ilikuwa nakuja 60,000 I think, alafu nimenunua hizo manguo na zile vitu walikuwa wanahitaji, wanataka kutengeneza tengeneza room yake huko wanakaa maua nini vitu vitu ndogo ambayo imenicost 110,000 110. Sasa ukiongeza 110 plus hii pesa ingine unaona inakuja karibu 200 plus. Sasa urudi uongeze saa hii wametoka wameenda shopping.
Unaona? Na hiyo ndio kitu iliuma Tash jana. Tash akakuja akaongea. Tash akakuja akaamua kucomment pale kwa comment section, akakuja akauliza ni nani? Kwani mimi ni nani? Kama unashughulikia hawa watoto kila kitu, who am I? Na ndo nikawaambia aje, nikakuja nikasema, Nikasema wenye walikuwa na mimi pale kwa TikTok na kwa Facebook hiyo live, nilikuja nikawaambia, Mimi kuna kitu hapa naona yuko sawa, kwa sababu kuna wazazi, maelfu ya wazazi wenye huwa wanasaidia watoto wake na waongei. Nikawauliza hiyo swali, how comes Kanyare kitu yote anafanya kidogo? Welcome guys to Biggy TV. Kama hujapiga subscription, subscribe pale, piga like, weka maoni yako kwa comment section pale hivyo tukisonga, na itakuwa very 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 important pia ukicomment na pia ukilike the video, na kama ni mgeni, very important ufanye nini? Usubscribe. So guys, nikakuja nikaelezea hapo. Unajua ukiona mtu anaongea sana, mtu anaongea sana, au akifanya kitu kidogo ashaongea, nimefanyia watoto hii, oh, nimefanyia watoto hii, nimewapea 100,000, kwa sababu alisema kwa ile video siku yenye Jumapili yenye Sky alikuja kutembea, na hata nikasema hii hata siongei sababu hapa ni uongo mtupu. Hapa ni uongo mtupu. Alisimama kwa madhabahu hivi wazi akisema, oh, Sky jana ulisema sijui, oh, kuna msichana nilimpea 50,000, alafu nini? Alafu mimi sikupei doni huyu. Alafu unaona the moment aliuliza Sky hiyo swali, unamjua Sky akasema, kumaanisha nini? Sky alikuwa juu Marion. So kuna zile word enye nini enye Kanyare huwa anaput kwa mdomo ya mtu before useme, so unajipata umekubali. Na hiyo kitu tuliambiwa na Betty Bayo kwa interview yake, wakati alipiga interview pale KTN, akasema Kanyare anaweza kusema kitu mbele ya watu ushindwe venye utamwaibisha uamue kuitikia. Na the same thing alifanyia Sky. Hiyo ndio the same thing alifanyia Sky, kwa sababu ukasikia anaambia Sky, oh, jana ni nini nimesema kupea 100,000, anabaki zile yes, okay, yes. Kwa sababu mtoto anashindwa, hizi ni gani? Hakuna pesa umenipatia, hakuna kitu nilikwambia jana, you just wewe mwenyewe ndio uli approach nani, uli approach our daddy ukatuambia vizuri Tash, please nataka naomba tu watoto wakuje wanitembelee kanisani siku moja. Unaona? Na hiyo ndio kitu hata imekasirisha Tash. Kwa sababu gani? Huyu mtu anateka opportunity ile Tash amempatia kidogo, amiti watoto afanye nini, aspend a time with the kids, hata show love ya dad. Anatumia opportunity kuanza kuongelea about the kid, kuanza kuongelea everything anafanya, kwa sababu sisi tumeona sisi wenyewe na macho yetu, kuna a lot of thing yenye Tash amefanyia, alikuwa anafanyiaga kina Sky na Danny. Kina Sky na Danny. Kuna mambo nyingi yenye amefanyia watoto, lakini Tash hakuna hata siku moja amewahi come up kuongea ati nimefanya hii, I bought this, I bought this. Instead yeye huwa wakienda shopping huwa anawakataza kushop vitu fulani. So saizi Kanyare amekuja akatakiwa, mambo imeharibika. Vitu zimeharibika mara moja, kwa sababu saizi ukienda kwa the post yenye alipost last night akiongea about kitu amefanya, kitu amefanya, kitu amefanya, hakuna mtu hata mmoja anamuappreciate pale. Kila mtu anamuona as a loser father, yani baba ambaye ni loser kabisa. Sababu gani? Venye everything, kitu yote hata kama ni shilingi ngapi yenye amefanyia watoto lazima akuje aongee. Na ndio watu wakamuuliza pale hivyo, ilikuwa necessary ukuje uambie kila mtu nilifanya hii, nilifanya hii, nilifanya hii?
Kwa nini basi kama unataka hao watoto zaidi, kama unataka kukaa na hao watoto zaidi, enda chukua watoto wako mara moja, Enda chukua watoto wako mara moja, tujue unakaa na Sky na unakaa na Dani mara moja. Chukua watoto wako ukae na hawa, ufanye venye unataka vyovyote. Lakini kwa nini huwezi wachukua na watoto wenyewe hawakutaki? Because of nini? Ya tabia ya Kanyare. Maana huyo akichukua watoto akuwa anatuambia kila asubuhi, oh, wameogea sabuni, wametumia hii, wametumia hii, wameenda choo mara hii, niliwalipia choo mahali fulani, walifanya hii, kila kitu atakuwa anaanika hapa. Na ndio maana hata watoto wataki kukaa na huyu jamaa. Sababu wacha niwaambie, this the mistake yenye amefanya this time, wacha niwaambie na niwape time, mtaona ita take time sana kuona tena Kanyare wakiwa pamoja na hawa watoto. Because the same mistake yenye alifanya the since watoke kwa airport, yenye Sky na Shiro Stark alikuwa ameambia nani? Ameambia vizuri Kanyare, hao watoto wakifika Sky hataki any post, hataki mtu yote ajue amearrive, anataka tu afike wa heal, kwa sababu kuna ile mpangilio yenye Tash alikuwa amepanga Sky afike nini nini hivyo nini, yani waendelee na maisha yao kama kawaida. Instead Kanyare akawatrick, akawadanganya huku jeni tupige picha, akarekodi video, akapost. Unaona? Na watoto wakabani kumtembelea mpaka wakakataa, walikuwa hataki kuonana na yeye for the past like one month. Unaona? So juzi ndo yeye mwenyewe ametrick Tash, akaambia Tash nataka tu wakuje tu church watembee. Kufika pale anaanza kuintroduce kwa Mario Naipei nini nini, anaanza kuwekelea Sky matamshi kwa mdomo yake. The same way alifanyanga tu kwa Betty Bayo. Unaona? Anamwekelea matamshi, oh, nilikupea jana 100. Unaona mtoto venye amestamara tu, venye tu ame take pause, huyu mtoto amejua hiyo kitu iko kuwa iko in exit, ni amestukia tu boom mara moja. Amestukia tu boom, ashaambiwa, so ikabidi na yeye aanguke naye. So saizi Kanyare anatakiwa vibaya sana kwa sababu hakuna mtu hata mmoja amesupport kitu yenye amefanya. Hakuna mtu kitu hata mmoja, mtu hata mmoja amesupport, sababu kila mtu anaona hii huyu msee, kwani kila siku itakuwa tu akikutana na watoto, Ni kuongelea watoto. Sababu yeye saizi anasema ati I will continue supporting my kids hata kama wako na baba yao, na very in a 2 weeks nitawachukua niwalete pale Karen nini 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 nini. Na hiyo ndio imetuma mpaka Tasha react. Kwa sababu si lazima angeongelea hiyo story, si lazima angeongelea ati watoto sijui wamenini, ati watoto sijui ni wametumia 200,000 over this weekend, which tunajua ni uongo. Kanyare ni stingy, Kanyare hawezi toa pesa yake hivi hivi. Kanyare hawezi toa do yake hivi hivi. Ni venye tu wale watoto wana uwezo ya kukuja kuongea ukweli, kusema dad alispend hii, dad alitufanyia hii, dad alitufanyia hii. Na ndio maana ujiulize kwa nini hii mambo Kanyare anakuanga anasema ni uongo. Ushaisikia hata siku moja Sky akikuja kusema our dad ametubuyia this thing, what this thing, this thing na pesa inataka pesa hii? Mbona wakati wanashoppingi na Tash huwa Sky anakuja pale hivyo, Sky Victor mwenyewe anakuja anatuambia, oh guys, nimenunua hii mafuta inatoka hii pesa, oh my makeups nini imecost 20,000 nini nini, Which tumejua sasa hiyo amesha shop na nani? Amesha shop na Tash. Lakini the day Kanyare mwenyewe anasema ati oh, nimetake watoto wangu for shopping over 200, over 300,000. Hakuna siku hata moja Sky amewahi kuja kutuonyesha hivi akatuambia hii kitu nimenunua hapa, yenye nimenunuliwa na baba yangu Kanyare ina cost hii, ina cost hii, tumespend this money. Hakuna, kwa sababu inakuanga all tu ni kwa video. Hii mambo yote inakuanga tu pale kwa media tu ndio yeye anaelezea watu, watu waone enyewe Kanyare ana care for kwa watoto wake, akona care kwa, anajali watoto wake, ana spend a lot kwa watoto wake. And I guys, thank you so much man for watching hapa ndani ya Biggy TV. Me will keep updating you the new news, the new update hapa hivi, the kila kitu mpya mpya yenye inatokea na kuja na kuupdate mbio mbio tunaongelea pale kwa comment section. Kimbia na maoni yako pale kwa comment section. Do you think what Kanyare did, kitu ambaye Kanyare anafanya, is it right? Is it right venye anafanya kuhusu watoto wake, ama tu Kanyare akuwe ananyamazia tu historia yake akifanyia watoto kitu, afanye kama wazazi wengine? Kuna wazazi hapa nje hata wananunulia watoto gari na huwezi wasikia kwa mtandao wamepost anything. That's why huwa nawaambia Kanyare ananga do, Kanyare ananga pesa. Hawa shirika unaonanga hapo, yeye ndo anawapea pesa kila weekend, anawapea kafea 50-50 ya kurudi mtaa.
Wanatoa sadaka gani yenye ina sustain Kanyare? Na siku hizi TikTok ilisha doa, hakuna pesa kwa tap tap siku hizi. Hata akienda live huoningi zile pesa alikuwa anatumiwa. Kanyare pesa anapata saizi ni ile tu nyanya zake analima pale hivyo na tukuku anavuga pale na tukondo kadhaa na ile kasaving alikuwa naye. So kutudanganya hapa ati ana spend more than 200 in a shopping, that's a lie. Kanyare ana do, ana kakitu. Anyway guys, tuambie hapo kwa maoni yako, unadhani aje? Thank you for watching, thank you for supporting. Hapa ndani ya Biggy TV tunaenda vizuri, we heading to a very good number of subscribers, so keep subscribing. Kama ni mgeni, subscribe, like and leave your comment pale kwa comment section, na itakuwa poa sana. Tell your friend to tell your friend and subscribe, si ndio? Na may God bless you and keep you safe until the next time. Bye bye, welcome back.